Subscribe Mwananchi Digital.
Sina jinsia ya kike wala sina jinsia ya kiume. Wamama, naomba nisaidie.
Najua nikikukuta nimekukuta na lazima ulikubali. Mama mke wangu alienda akajifungua Amana Hospital, akarudi, namuuliza kuja nimepata mtoto gani, rudi naye nyumbani. Akaniambia amesema wa kike. Mimi nikamwangalia, kama mbona sio wa kike? Kwa maana kwamba sikuona kiashiria kwamba huyu ni mtoto wa kike na kwamba ana kiumbe cha mtoto wa kike na hana kiungo chochote cha nje cha mtoto wa kiume. Unanipata?
Uhali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu katika mahojiano maalum kutoka hapa Mwananchi Digital. Jina langu ni Aurea Simtoe na studioni leo niko na mgeni, sio mmoja, wako wawili, ni wageni wametutembelea hapa, na mmoja kati yao video yake ilikuwa ikitrendi sana mitandaoni, jinsi gani akielezea matatizo alionayo wakati akiomba kura UWT mkoa wa Dar es Salaam. Jina lake anaitwa Baby John. Leo ametutembelea hapa studioni na tutaweza kuzungumza naye mengi, lakini hayuko peke yake, ameambatana na baba yake. Wote wataweza kutuelezea safari yake tangu amezaliwa mpaka sasa, ili tuweze kufahamu kwa kina na kuondoa yale maswali mengi ambayo watu walikuwa nayo na walikuwa wakitaka kujua inakuwaje hasa mtu mpaka anasema kwamba hajitambui kwamba yeye ni jinsia ya kike au jinsia ya kiume.
Kulingana na majibu ya daktari ambaye ni mbobezi wa masuala ya wanawake, ndio maana nasimamia hapo kwamba baada ya kuzaliwa nimekuwa nikifanyiwa follow up, vipimo yani vya kufuatiliwa kiundani mpaka kufika 2014 ndipo nilipotambua kwamba mimi nimezaliwa nikiwa hivyo na nitaendelea tu kuishi hivyo, kwa sababu ili mtu tumuite mwanamke au tumuite mwanaume lazima awe na vitu ambavyo vinamfanya yani viungo vinavyomfanya yeye aitwe mwanamke au mwanaume.
Okay. Wasema awe na vitu ambavyo vinamfanya awe mwanamke au mwanaume. Sisi tukikuangalia una maumbile ya kike. Tunashindwa kuelewa sasa inakuwaje kwamba useme awe na vitu ambavyo vinamfanya awe mwanamke au mwanaume.
Yaani kibiolojia ndani ya mwili wangu sina mimi hivyo vitu.
Lakini tukikuangalia tunaviona.
Sasa hapa kwa ukiniangalia kwa juu kulingana na changamoto iliyokuwa inanikuta, ndio maana nikaamua kuishi hivi kama nilivyo.
Okay. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba homoni za kike ni nyingi kuliko za kiume.
Hapana. Yaani daktari wangu alivyonipima mimi kwa mara ya mwisho, maana wao wanapima homoni, kuna namba ambazo wanaangalia, wanajua namba hizi zikienda hivi ni homoni za mwanaume, zikienda hivi ni homoni za mwanamke. Lakini zilionekana ni homoni za mtu ambaye yani tayari alishaishi kama mwanamke na akazeeka. Sasa yani ni mtu ambaye alishamalizaga hata ile kuona siku zake na amefika mwisho kikomo, yani amekoma. Kwa hiyo sasa mimi utanitafsiri bibi baby.
Labda tukizungumza na baba kidogo, ilikuwaje mara ya kwanza mnapopewa hizi taarifa kama mzazi? Ulizipokeaje?
Asante mtangazaji. Najua nikikukuta nimekukuta na lazima ulikubali. Mama mke wangu alienda akajifungua Amana Hospital, akarudi, namuuliza kuja nimepata mtoto gani, rudi naye nyumbani. Akaniambia amesema wa kike. Mimi nikamwangalia, kama mbona sio wa kike? Kwa maana kwamba sikuona kiashiria kwamba huyu ni mtoto wa kike na kwamba ana kiumbe cha mtoto wa kike na hana kiungo chochote cha nje cha mtoto wa kiume. Unanipata?
Yes.
Unanipata eh?
Ndio.
Kwamba sasa mama akasema, daktari mmoja ameniambia mtoto nimezaa mtoto wa kiume. Mwingine kaniambia Umezaa mtoto wa kike. Sasa hata nikawa mama akawa anasema na wasiwasi, au umenibadilishia mtoto. Umeona eh? Basi sasa tukamwacha akakua. Nafikiri tulianza kumfanyia vipimo akiwa kama miezi 6 hivi. Tukampeleka Muhimbili, tukakutana na dokta mmoja wa watoto anaitwa Dr. Simba. Tukampiga ultrasound kwa maana kwamba ajue ana organi zile organi za ndani. Kwa mfano ndani kuna tunasema hivi ile mfuko wa uzazi, ile mirija ya uzazi ionekane, kwa sababu alikuwa mdogo hakuweza kudetect chochote. Yule dokta akasema, tumfanyie operation. Nikamwambia no, huwezi kumfanyia operation, na whatever, hata ukimfanyia operation utakuwa unachukua jukumu gani? Kwa mfano, nikasema kwa mfano unamkuta ni mwanamume, utamwekea organi za kiume? No. Haya, labda angeweza kumkuta mwanamke, hilo labda. Sasa baada tuendelee kumfanyia utafiti na follow up, imefika hatua ya mwisho kabisa, akiwa mkubwa na yeye anajitambua.
2014.
2014 tukapata majibu kwamba wamempima, wamekuta hana homoni zozote za kike wala za kiume, na organi zile za ndani zote hana, ya kike wala ya kiume. Umeona?
Ndiyo.
Next tena napo hivyo hivyo. Ila Mungu ni muumbaji, alimweka sawa position ya kuirune kukojoa, anakojoa bila shida, amewekea njia ya kukojoa, hatukumuongeza wala hatukugusa chochote, anakojoa kama kawaida na anajisaidia choo kubwa kama kawaida. Sisi kama wazazi tukalikubali, tukaendelea kuishi naye, ila sema tulipata changamoto akiwa bado mdogo. Alipokuwa mdogo kabisa hana shida. Sasa tunamvalisha, tulikuwa tunapenda kumvalisha vinguo vya kiume, suruali nini, mtu hawezi kumdetect kirahisi. Na muda mwingi alikuwa tunahakikisha amevaa nguo, akai bila kuvaa nguo, kuondoa usumbufu wa majirani, si unajua tena.
Yes.
Basi sasa alipokuwa mkubwa anajitambua sasa, ndio unyanyapaa. Unajua tena mtaani unyanyapaa ukaanza, mara tunakutana rudi analia, baba wamenitukana hivi, baba wamenisema hivi. Tukabidi sisi kama wazazi tufanye kazi kubwa sana ya kumcancel. Na on so doing watu wanamfanyia hivi, anakuwa na hasira. Tunafanya punguza hasira, jifanye ufanye chochote, azimu uko vizuri tu, wala usipate shida. Yani at least alipokuwa mkubwa kidogo akawa na tunazidi kumcancel na anazidi
Kupungua.
na wakati mwingine kuna yani tumejitahidi kufanya mambo mengi ili mradi tu, na ikasababisha kutokana na hali yake kusababisha mimi nimwambia mama tusizae tena, mtoto wewe wa mwisho tayari hapa ni changamoto, tuendelee kumkuza tuone tutafika naye wapi. Bahati nzuri kama unavyomuona
Amekuwa mkubwa sasa.
mtu mzima anajitambua na naomba na ubunge.
Baby ni mtoto wangapi kati ya watoto wangapi?
Mtoto wa tano.
Kati ya watoto watano. Wa kike ni wangapi?
Ni wawili tuseme pamoja na yeye.
Okay. Labda baby, kitu gani sasa kilikusukuma mpaka uende ukaombe ridhaa UWT mkoa wa Dar es Salaam?
Kitu kilichonisukuma mimi mpaka kwenda kuomba ridhaa pale UWT, kwanza unajua mimi naongozwa na daktari. Yaani ukitoa maamuzi yangu mwenyewe tulivyokuwa tumekaa, maana mimi mtu ambaye ananifuatilia kwa ukaribu sana, ukitoa baba na mama, kuna kakaangu mkubwa ambaye sijapata bahati ya kuja naye hapa kwa ajili ya amebanwa na majukumu ambayo imekuwa yako nje ya uwezo wake kuweza kufika hapa. Daktari alitoa wazo, Dr. Wangwe, specialist, yani mbobezi wa magonjwa ya wanawake Muhimbili, Daktari Peter Joseph Tulwa Wangwe. Ehe, alitoa mawazo akasema, yani wewe huwezi ukaishi hivyo, maana yeye pia ni sehemu ya kunishauri mimi kila siku. Nishauri fanya hivi, fanya hivi ili niwe tu katika usawa. Maana pia ilikuwa changamoto kidogo, maana nilikuwa nakaa nawaza nasema sasa hata kama nasoma namsomea nani, hata kama ni wewe, chukua hichi kiatu ukivae. Nasoma.
Eti nasoma. Sasa namsomea nani? Kwa sababu hata nikisoma nitaishi, nitakufa, historia yangu itapotea. Akasema itabidi tuje tupeleke ili wazo bungeni kwa kipindi hicho kitakachofikia atakapokuwa amekaa sawa. Tupeleke ili wazo bungeni ili waziri mwenye dhamana au bunge lijadili huu mswada na litutambue sisi kama watu wa kawaida na tupo. Mimi tu nimemuomba Mungu na kadri familia inavyonipa kunisapoti, yani iko nyuma yangu, nimeona haina haja ya kuishi na hili swala kama kificho kwa muda wote. Ni bora nikaongea, jamii ikaelewa, watu hawa wapo na mmoja wapo ni mimi, na nafurahi kuwa hivi na nimekubaliana na hali, lakini ningepata nafasi ya kwenda bungeni, ningeweza kuongea, kusimama, maana ilinibidi niende nikasimamia nafasi ya walemavu, kwa sababu ningesimama nafasi ya watu gani sasa? Kwa sababu hata katika maoni ya watu kwenye mitandao, watu wanahoji wanasema huyo yeye anasema si mwanamke si mwanaume, mbona anavaa nguo za kike? Psychologically ndo nimelelewa hivi, lazima niishi hivi. Ningekuwa sasa sivai za kike sivai za kiume, ningevaa nguo gani? Upande sketi upande suruali ama.
Vipi siasa lakini ukiiona unaiweza?
Kwa kweli mimi yani niseme tu naiweza, kwa sababu hata kwa hiki nilichokipata juzi, kula moja haijanivunja moyo kusema kwamba eti basi nimepata kula moja mimi niachane na hapo. Si kasiriki mtu.
Okay. Uliwahi kushika labda nafasi yoyote ya uongozi ndani ya chama au ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kwenda pale?
Hapana, mimi nimebahatika kushika nafasi ya uongozi nikiwa kwenye shule nasoma.
Okay. Tukirudi sasa katika maisha ya kila siku, unapenda kufanya nini hasa?
Napenda kupika.
Unapenda kupika nini?
Napenda kupika vitu vyote. Yaani nyumbani, yani nikipika mimi tu, kila mtu lazima akae mezani.
Baba tuko naye hapa atatuambia ukweli.
Napenda kupika. Napenda kupika, napenda kuwa na marafiki wengi, napenda kwenda sehemu mbali, nipumzike, napenda kuogelea.
Mara yako ya kwanza marafiki zako wa chuo hususan ambao ndio watu wazima na kuanzia labda sekondari, walipokuja kujua tatizo lako, hali ilikuwaje?
Nimepigiwa simu sana kwa sababu hamna mtu aliyekuwa anajua. Kwa sekondari alibahatika kujua mtu mmoja tu, na baada ya kuambiwa na ndugu yangu ambaye nilikuwa nasoma naye shule moja, ndo amekuja kuniambia jana, mimi baby nilikujua lakini nilinyamaza tu.
Labda unafikiri labda hali ingejulikana wakati bado uko sekondari.
Ingenivuruga kiakili kwa kweli, nisingeweza kusoma.
Na sasa hivi upo chuo lakini kuna watu wengi.
Sasa hivi yani mimi bwana, mimi ni mtu mzima, kwa hiyo mtu hata ukinifanyia psychological torture ninakuangalia afu nacheka na kusamehe, kwa sababu maisha bado yanaendelea.
Sawa. Tukirudi kwa upande wa baba sasa. Hali ipoje saizi?
Iko vizuri tu, tunaishi vizuri tu.
Mnawezaje vipi sasa kuwaelewesha jamii inayowazunguka kwamba hali hii ni ya kawaida ili kuepusha ule unyanyapaa uliokuwepo awali?
Kwanza kwa sasa hivi kama tulivyo, wanatuangalia tu, hata mtu akusema na sisi hamna, labda watu adimaya kwa sababu ilikuwa hajui chochote, very few, yani wachache waliokuwa wanajua na ndio wakawa wanamnyanyapaa, lakini tunapeleka kituo ya polisi nini, tukasema ukirudia tunakusuru, ukirudia na mwanasheria wake, ukileta bana wewe usipige kelele, msikilize, ikiwezekana mtepu mtu vizuri, peleka kwa mwanasheria yetu. Umeona? Kwa hiyo si kwamba tulikuwa najua yuko hivyo. Sasa hivi labda alivyojitangaza yeye mwenyewe ndio kidogo watu wanajua, lakini hata hivyo hakuna mtu akutufuata anatuuliza. Hata hivi wewe fikiria atatuuliza kuhusu nini sasa? Ukiangalia kwa wastani atatuuliza kuhusu nini? Kwa sababu ni mtu ameumbwa na Mungu.
Yes.
Umeona? Na sisi tumemkubali. Na watu kama hiyo inawezekana wapo au wanapotezwa. Mtu nyanyasa na muua mtoto kafa, kumbe kuna imani tofauti, makabila tofauti. Kwa mfano wenzetu Sitataja kabila, lakini kuna makabila mengine wakimzaa mtu wa ajabu ajabu wanamuua akiwa mdogo. So moja wapo hata ya vitu ambavyo vinampa changamoto, sema okay, kwa watu kama wapo, wewe hata niende bungeni nitapata sehemu ya kusemea, angalau watu kama hao watu walilizi waache tabia zile za zamani, waibuliwe, kwa sababu inaonekana wengi wanauawa.
Mara ya kwanza unasikia Baby anataka kuingia katika siasa, ulimshauri nini?
Number one supporter.
Yani kabisa mimi sikuwa na ajabu, sikuwa na ajabu hali yake alivyo, hayuko na majukumu mengi, unajua tena kina mama yuko free yani physically fit, ni hicho tu kimemkosa, lakini ana nguvu, ana akili nzuri, anasikia, anaelewa na ana uwezo wa kutekeleza chochote kile. Kama alivyokuambia anajua kupika. Kweli anajua kupika, anapika chakula kitamu tunakula.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tunafikia tamati wa mahojiano yetu kutoka hapa studioni. Ulikuwa nami Aurea Simtoe, lakini pia nilikuwa na wageni hapa studio. Tulikuwa naye Baby John pamoja na baba yake ambao walitutembelea leo, na hatuna la ziada hadi wakati mwingine. Asante.
Subscribe Mwananchi Digital.